Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Leo ikiwa ni tarehe 6 katika mwezi wa Safar fungo 5 mwaka 1447 Hijiria, sawia na tarehe 30 mwezi wa 7 Julai mwaka 2025 Miladia. Insha Allah Taala leo tutakamilisha risala yetu hii, itakuwa ndio mwisho wa juzuu ya kwanza katika kitabu Al-Mabadi al-Fiqhiyya ambayo imeandikwa na Umar ibn Abd al-Jabbar wafaqahu Allah. Iko juzuu 4 na hii ilikuwa juzuu ya kwanza. Anasema khatimatun fil adhkari al-ma'thura, mwisho kabisa katika zile dhikr al-ma'thura, manake al-marwiya ani nabii sallallahu alaihi wasallam, zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ziko ambazo hazijathibiti. Ma yuqalu ba'da al-adhan, yale ambayo yanayosemwa baada ya adhana. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma, akaanza kuileta riwaya hii ambapo kabla ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza mtu atakaposikia mwadhini amrejelee vile anavyosema yeye, isipokuwa katika hayya ala salah na hayya ala falah atasema la haula la quwwata illa billah. Kwa hiyo dua hii, Allahumma, ewe Mola wangu mlezi au Mola wetu mlezi, rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma, Bwana mlezi wa ulingano huu uliotimia. Na inakusudiwa ulingano huu uliotimia, almuradu manake da'watu tauhid, ni tauhidi, ni ulingano wa tauhidi. Na wengine wakasema at-tauhid ndio tamu, ad-da'watu at-tauhid ndio iliyotimia, kwa sababu lianna shirka naqsun, kwa sababu hakika ya ushirikina ni upungufu. Kisha akasema wassalati alqaima, na sala iliyosimama. Alqaima maana yake kusudiwa ai addaima, iliyodumu, sala ambayo yenye kudumu. Mwanadamu hai wake wote anatakiwa swali, hata kama ni mgonjwa, muda wa kuwa akili yake iko, anatakiwa swali. Basi ati Muhammadan alwasila, ati maana yake ai ati, mpe Muhammadan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alwasila. Alwasila manake ni hiya manzilatun fil janna, ni nyumba au ni daraja ambayo iko peponi. Kwa mpe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alwasila ambayo ni alqurba, ukaribu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaendelea kusema walfadila, kadhalika mpe fadila. Nini fadila? Wanasema ahlul ilmi ay almartabatu azzaida, mpe daraja ya ziada ya juu kabisa, ala sairi alkhalqi, kinyume au dhidi ya viumbe wengine. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mnyanyue zaidi kinyume cha viumbe wengine.
Kwa hii ni dua ambayo anaisoma mtu baada ya yani kwa kusha baada ile adhana ashamuitikia yule muadhini. Kisha akasema wab'athhu, e Allah, manake mfufue huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maqaman, sehemu mahmudan, yenye kusifiwa. Manake maneno haya ai ib'athhu yawm alqiyama, mfufue huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Ai faqimhu, kisha muweke maqaman, sehemu ambayo yuhmadu alqaimu fihi, anasifiwa kwa yule ambaye atakayekaa katika sehemu hiyo. Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake ndo anaombewa, kama Allah alivyosema, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Asa, na hapo haina maana asa huenda, maanake waqi, itatokea hilo, Allah Mola wako mlezi akakunyanyua cheo kilichokuwa kinachosifika. Kisha akasema alladhi, sehemu ambayo, yani tunasoma kwanza ile hadithi ilivyokuja, kisha tutakurejea kwenye kitabu. Alladhi, sehemu ambayo wa'adtahu, umemwahidi wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mpatie hiyo sehemu, innaka, hakika wewe, la tukhlifu almi'ad, huendi kinyume na ahadi. Imeeleka hili riwaya ndio ilivyokuja, isipokuwa baadhi ya wanachuoni wanaona inatosha kusema kufikia waba'athuhu maqaman mahmuda bas. Ama alladhi wa'adtahu pia ukamalizia hakuna shida, innaka la tukhlifu almi'ad, kipande hichi innaka la tukhlifu almi'ad, baadhi ya wanachuoni wanasema riwaya hii haijathibiti, akiwemo Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, ambao ziada hii amepokea al-Imam al-Baihaqi, wasema riwaya hii ni shadha, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala yeye asema imethibiti, wala hakuna ubaya wote kuisoma. Kwa hiyo kuna khilafu kuhusiana na mwisho wa riwaya hiyo. Kwa hiyo ni kitabu. Yeye anasema Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma, atushaitoa tafsiri yake, was-salati al-qa'ima ati sayyidana, yeye alivyosema, lakini hakuja lolote lilothibiti katika hilo, bali lilokuja ni nini? Ati Muhammadan, ndio riwaya iliyothibiti. Muhammadan alwasila walfadila iko sawa. Ama washarafa hakuna chochote kilichothibiti. Washarafa, utukufu, hakuna chochote kilichothibiti. Riwaya ndio hiyo tuliyosoma, ambayo inapatikana hata katika vitabu vidogo kama Hisnu Muslim, Kinga Muislamu. Wadarajata, daraja, alaliyata, lilo juu, arrafia, lilotukuka, yote ni vitu ambavyo havijathibiti. Wabaathuhu almaqama almahmuda, hii imethibiti. Na mweke mfufue katika sehemu yenye kusifiwa, sehemu nzuri, alladhi, ambayo waadtahu, ulomwahidi, birahmatika, kwa rehema zako, hakuna kilichothibiti hapo. Ya arhamar rahimin, ewe mwenye kurehemu, ewe mwenye kurehemu zaidi. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia, yote haya hajathibiti. Labda tuseme waomba wewe baada hii dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza baada ya kushaomba dua hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema halat lahu shafaati, mtu atakayeomba dua hii akaniombea mimi itamhalalikia yeye maombi yangu. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza watu Waislamu, baada ya hapo waombe dua yeyote mtu anayotaka. Sasa ukisema hii dua ambayo naileta sasa hivi ni kwa ajili tu naomba, ni mutlaqan, yani waomba tu, hakuna shida. Lakini ukasema imethibiti, la, hakuna chochote kilichothibiti. Anasema Allahumma inni, e Mola wangu mlezi, hakika yangu mimi, as'aluka al-afwa wal afia, nakuomba msamaha na afya, siha fi dini wa dunya, katika dini na dunia, wal akhirah, na akhirah. Rabbi ighfir li, e Mola wangu mlezi nisamehe mimi madhambi yangu, waliwalidayya, na wazazi wangu wawili, warhamhuma, na warehemu hawa wawili, kama rabbayani saghiran, kama walivyonilea mimi hali ya kuwa niko mdogo. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Sala na salamu zifikie bwana wetu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dhikru alwudu. Kwa hapo kilichothibiti ni ile dua tuliyosoma mwanzo mpaka mwisho, tukitoa tafsiri yake na maelezo kwa ufupi, na baadhi ya maneno ambayo ameyaleta lam yathbutu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hayajathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya yoyote ambayo ni sahiha. Kisha akaleta mambo mengine ya ajabu sasa, Allah amsamehe makosa yake. Dhikru alwudu, dhikri za udhu. Ametoka wapi jamaa? Inda ghasli alkaffaini, wakati unapoosha viganja viwili. Anasema wakati unapoosha viganja viwili ati useme a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ili halijathibiti. Najikinga kwa Allah kutokana na shetani arrajim, manake aliyekuwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hapa imethibiti basmala. Mtu kabla ya kutia udhu atakiwa aseme nini? Aseme bismillah. Hili ndilo thibiti. Ama katika madhhabi ya Shafi'i wanasema hakuna ubaya kuongeza bismillahir rahmanir rahim, wanachuoni wanasema hivyo. Lakini mtu akiwa akifupika, akitosheka na kusema bismillah pia tosha, na ndio ahsan, ni bora zaidi. Imeleka. Ama akisema bismillahir rahmanir rahim la basi, hakuna ubaya. Hili naam limethibiti. Mtu pale mwanzo akianza udhu katika viganja, hili limethibiti. Ama a'udhu billahi minash shaitani rajim, la hasha, hakuna chochote kilichothibiti. Allahumma ihfadh yadi, ewe Mola wangu mlezi uhifadhi mkono wangu, min maasika kulliha, kutokana na maasi yako yote kwako na kuasi, uhifadhi mkono wangu. Wapi dalili? Kwa sababu hii dini, ad-din bid-dalili, sio dini kwa dalili. Dalili, bila dalili dini hii ilikuwa inachezewa, kila mmoja ilikuwa anachezewa. Kama kusema mmoja katika salaf, walaula al-isnad, lau isingekuwa hizi isnad, hadithi kupokea kwa isnad na kutajwa watu, basi laqala man qala ma sha, anisema yule anayetaka ma sha, kile anachokitaka katika dini. Lakini Allah akajalia kwa hii dini inapokelewa kwa nini? Isnad. Sammu lana rijalakum, tutajieni wale wanaume waliozipokea hizi hadithi, tutajieni. Meleka. Kwa hapa hakuna chochote kilichothibiti. Hii ametoa wapi? Hizi ni katika khurafat. Inda almadmadati, wakati wa kusukutua, ndio madmada ni kutia maji katika nini? Mdomo. Ati anasema useme Allahumma a'inni ala dhikrik, ewe Mola wangu mlezi nisaidie mimi katika kukutaja wewe, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatik, na uzuri wa kukuabudu wewe. Hii ni hadithi hii dhikr imethibiti, lakini sio hapa. Imethibiti kabla ya kutoa salam ndani ya swala au baada ya salam, lakini sio hapa. Hapa hakuna chochote kilichothibiti, hakuna hiyo. Inda al-istinshaq, wakati wa kupeleka maji puani ndio istinshaq, kupenga. Nasema watakiwa useme Allahumma arihni, e Mola wangu mlezi nipe mimi raha ya kusikiliza harufu, raihata aljannati, yani raha ya kusikiliza harufu ya peponi. Sawa, yani ajabu ajabu tu jitungia tu. Inda ghasli alwajhi, wakati wa kuosha uso, Allahumma bayyid wajhi, e Mola wangu mlezi ufanye mweupe uso wangu. Yauma tabyaddu wujuhun, siku ambayo nyuso zitakuwa nyeupe, ambayo ni yauma alqiyama, siku ya kiyama. Wataswaddu wujuhun, na siku ambazo nyuso zitakuwa nyeusi. Haya, wapi tena mambo haya? Hakuna lolote lilothibiti. Inda ghasli alyadi alyumna, wakati wa kuosha yani mkono wa kulia, useme Allahumma a'tini kitabi biyamini. Toba, Mola wangu mlezi nipe kitabu chako kwa mkono wa kulia, kwa sababu watu huyu mkono wa kulia. Wahasibni, na nihesabu mimi hisaban yasira, hesabu ambayo ilikuwa nyepesi. Haya, inda ghasli yadi yusra, je, unapoosha mkono wa kushoto semeje?
Allahumma la tu'tini kitabi bishimali, ili mradi ujitungie tu. Ewe Mola wangu mlezi, usinipe mimi kitabu changu kwa mkono wangu wa kushoto, wala min warai dhahri, wala usinipe kitabu changu nyuma ya mgongo. Hamna lolote lilothibiti. Jingine, inda mashi rasi, wakati wa kupangusa kichwa useme Allahumma harrim sha'ri, ewe Mola wangu mlezi ziharamishe nywele zangu, wa bashari, na ngozi yangu, ala nar, kutokana na moto. Inda mashi aludhnain, wakati wa kupangusa masikio mawili, Allahumma ij'alni mimman yastami'una alqawl, ewe Mola wangu mlezi nijalie mimi miongoni mwa wale ambao wanasikiliza kauli, fayattabi'una ahsanahu, kisha akafuata yale yaliyokuwa mema yake. Inda ghasli rijlain, wakati wa kuosha miguu miwili, Allahumma thabbit qadami, ewe Mola wangu mlezi nithibitishe nyoyo zangu, yani miguu yangu, ala sirati, katika daraja, sababu as-sirat maana yake ni jisrun ala dhahri jahannama, ni daraja ambalo liko juu ya mgongo wa jahannam. Kwa thibitisha nyoyo zangu siku hiyo. Yauma tazillu fihi al-aqdam, siku ambayo zitateleza katika hilo daraja, al-aqdam, nyayo, miguu. Sababu zalla maana yake ay saqatat au waqa'at, zitatumbukia, ndio hiyo zalaqat, kutelea. Sawa. Kisha akasema wa ba'da al-faraghi yastaqbilu al-qiblata, na baada ya kushamaliza ataelekea kibla. Na hakuna dalili hiyo, si lazima kuelekea kibla. Rafi'an yadayhi, hali ya kunyanyua mikono yake miwili, ila samai, kuelekea juu mbinguni. Sasa si nyinyi mwasema Allah yupo popote, amwelekea mbinguni kuna nini sasa? Mnatafuta nini huko nyinyi? Nyinyi mwasema Allah yuko popote, sio? Wengine wasema Allah yuko popote, Allahu mawjudu fi kulli makan. Wengine wasema Allahu mawjudu bila makan. Wengine wakaongezea wala jiha. Na maneno haya yote hakuna yote katika salaf, katika sahaba wala karne bora walosema maneno haya, hakuna, uzushi tu. Hasa mwangalia neno huko juu, si museme tu rabbana atina fid dunya hasana, si Mungu yupo popote, wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, yupo popote tu. Hii mikono ni chezeshe chezeshe. Haya, kwa hali ya kunyanyua mikono yake miwili ila samaa, mbinguni, lakini hakuna lolote lililothibiti kuwa lazima unyanyue mikono au uelekee kibla. Tutakuja kutoa maelezo kidogo kuhusiana na masuala ya kunyanyua mikono. Thumma yaqulu, kisha utasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Imethibiti, nashuhudia kuwa hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sababu ndio maana yake, maana la ilaha illa Allah ay la maabuda bihaqqin illa Allah, la ilaha haqqun illa Allah, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wahdahu, hali ya kuwa yuko peke yake, maana yake unatia taukidi katika ithbat, sawa. La sharika lahu, unatia taukidi katika nafi, kukanusha, hali ya kuwa hana mshirika yeye. Wa ashhadu anna sayyidana, na la imethibiti, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, bas ndio leo thibiti. Ama sayyidana haijathibiti hapo katika riwaya hiyo. Nashuhudia hakika mtume wetu Muhammad abduhu, ni mtumwa wake, wa rasuluhu, na ni mjumbe wake. Allahumma ij'alni min at-tawwabin, hii pia imethibiti. E Allah, nijalie mimi niwe miongoni mwa wale wenye kutubia, kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nijalie niwe miongoni mwa hao at-tawwabin. Hii ni jamu ya tawwabun. Taibun ni mwenye kurudi kwa Allah, lakini tawwabun sifatu mubalagha, maanake mwenye kurudi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile fa'alun lima yurid, hamalu. Kwa hiyo nijalie katika miongoni wale wenye kurejea, kwa sababu at-tauba hiya ar-rujuu min Allah, kutubia kwa sababu ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min ma'siyati Allah ta'ala, katika kuyaacha maasi, kumwasi Allah, ila taati Allah ta'ala, na katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nijalie miongoni mwa hao. Waj'alni minal mutatahhirin, Pia Allah nijalie niwe katika wale wenye kujitaharisha. Sawa, wenye kujitaharisha, ai maana yake mutatahhir ni sifatu mubalagha vile vile. Wa tahara hiya an-nadhafa, kwa sababu tahara ni kusafika, usafi na kuondosha hadath na najas. Lakini hapa iza kusudia tahara ikiingia pia tahara albatin, tahara ya ndani, kusafika kutokana na nini? Ardani dhunub, yale madhambi machafu, shirki na mambo mengineyo katika mambo maovu. Kwa namuomba Allah kujalia hivyo, kwa sababu Allah anasema inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika Allah anapenda wale ambao wenye kutubia kwake na wale wenye kutaharisha. Kwa hiyo nini, hiyo dhikri yenyewe imetoka hapo hapo katika aya hiyo, Allahumma ij'alni minat tawwabin, ambayo aya ndio inasema hivyo, inna Allah, hakika ya Allah yuhibbu at-tawwabin waj'alni minal mutatahhirin, na nijalie niwe katika wale wenye kutaharisha, ai wa yuhibbu al-mutatahhirina, na Allah anapenda wale ambao wenye kujitaharisha. Waj'alni min ibadika as-salihin, na nijalie niwe katika miongoni mwa waja wako waliokuwa wema. Thumma yaqra'u surata, kisha anasoma sura inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sasa haya ni yake mwenyewe, ametoa wapi jamaa? Au ndo kama ile kama kawaida yetu tunaposema ile jamaa, sio kasube, kama kawaida yetu au kama ada yetu. Katika dini hakuna kawaida. Katika dini kuna yale yaliyothibiti ndio ambayo yanatakiwa kufanywa. Hakuna kawaida, hakuna ada katika, yani hii ndio ada yetu. Ni yale yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo sijui leteni ikhlasi tatu, sijui alam nashraha tatu, hatukatai, ni Qur'an, ni maneno ya Allah na ni ibada pia kuisoma, lakini kila kitu kina nini mahala pake, si ndivyo? Ayat Kursi si ni kinga? Hakuna mtu apinge Sasa mbona tukiingia chooni hatusomi Ayat Kursi? Si ni kinga? Kwa nini hatusomi? Sio mahala pake. Tutakiwa tufanye nini? Tusome dhikri ya kuingilia wapi? Chooni. Allahumma inni au bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Tena tuingie kwa mguu wa nini? Kushoto. Tukiingia msikitini tuingie kwa mguu gani? Kulia. Yote haya tayari tushapangiwa katika dini. Hasa mbona kuna ubaya gani kwa kusoma Ayatul Kursi chooni? Kuna ubaya gani? Si ndio wazee hao wanaosema hivyo wa baadhi ya watu, sio? Wapenda sana neno. Kuna ubaya gani kwani mtu kusomea alam nashraha pale maiti? Kuna ubaya gani? Ehe, ubaya upo. Kwani kuna ubaya gani na mimi kusoma Ayatul Kursi wapi chooni? Kuna ubaya gani? Kwa sababu si mahali pake. Si mahali pake. Na hata nyingine maswali mengine yajibiwa vile vile kichwa kichwa, kama yule jamaa aliyemuuliza mwenzake, wewe mbona ukisoma suratul Fatiha yani bismillah hudhihirishi? Aya, ala hasemu hudhihirishi ili kufanya tashwih, kuchafua kwenye jamii na kuonesha watu wabaya, wasema vipi? Huisomi. Na uongo si kweli, kadhiban wazuran wa buhtana. Asa mwambia mbona huisomi bismillah unaposoma sura Fatiha katika sura katika nini swala ya jaharia? Na yeye akamuuliza mbona nawe wasema amin? Kabla hapo alimwambia kwa nini huisomi na uko tayari imeandikwa katika nini? Msahafu. Katika Qur'ani ipo kwenye msahafu imeandikwa, kisha huisomi wewe. Akamwambia na wewe kwa nini unasema amin na huko haijaandikwa kwenye msahafu? Ona shughuli hiyo. Yani ajibu kijinga jinga yani, kwa sababu mijitu mingine enda nao vile vile kijinga jinga. Ukienda nao kielimu itakuhangaisha sana. Kwa akamuuliza naye swali hili, kwa nini sasa wewe unasema amin na huko haipo pale kwenye msahafu? Sasa jamaa hapo kichwa kikamuuma. Akamwambia lakini si imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe wajua, basi pia imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tu bismillah tuisome kisiri, ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena mpaka katika vitabu vidogo imeandikwa kama Bulughul Marami, hadithi takriban tatu zipo. Sasa kwa hiyo si swala kuna ubaya gani, swala imethibiti. Kama tusome suratu Lailatul Qadr hapa imethibiti.
Aljawabu la, haijathibiti. Kwa hiyo na maana ili tumwachia mwenyewe. Ma yuqalu ba'da salati, yale yanayosemwa baada ya sala. Idha faragha almusalli min as-salati, pindi atakapomaliza mwenye kusali katika sala, yaqul, atasema astaghfirullah alazim. Hii sawa, atasema astaghfirullah, namuomba namtaka msamaha Allah alazim, aliyekuwa mtukufu. Thalatha marat, mara tatu, sahihi kabisa. Astaghfirullah alazim au astaghfirullah mara tatu. Allahumma anta salam, ewe Mola wangu mlezi, wewe ni amani. Wa minka salam, na amani inatoka kwako. Tabarakta, umetukuka. Ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ukarimu. Allahumma, ya Mola wangu mlezi, la mani'a, hakuna mwenye kumzuia au mwenye kuzuia, lima a'taita, kwa kile ambacho umekitoa, au kwa yule ambaye umempa wewe, hakuna yote ambaye atamzuia. Wala mu'ti, wala hakuna mwenye kutoa, lima, kwa kile ambacho mana'ta, umekizuia wewe Mola wetu mlezi. Wala yanfa'u, wala haitonufaisha, dhal jaddi, yule mwenye utukufu, minka, kutoka kwako, aljaddu, utukufu, utukufu wake hautonufaisha chochote kama hajakutii wewe ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia imethibiti riwaya hiyo. Thumma yaqulu, kisha atasema subhanallahi 33, atasema subhanallah mara ngapi? 33. Hii imethibiti. Pia ziko riwaya nyingine, kuna riwaya nyingine unasoma mara 10. Imeeleka. Na si lazima, tena nyingine pengine mtu ana haraka lazima afanye dhikri pale msikitini. Akiwa na haraka kama alivyosema Sheikh Al-Albani, mtu akiwa na haraka, na maulama wote waelezea, ukiwa na haraka ukitoka basi hata uko njiani fanya nini? Zifanye adhkari tu, kwa sababu adhkari hii haikuja kwa watu wafanye kwa pamoja. Sawa? Pamoja hata aseme subhanallah na wale subhanallah, si hakuna jambo hilo. Kila mmoja atafanya dhikr munfaridan, peke yake, moja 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 moja. Hii ndio iliothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila mmoja ana shughuli yake. Pengine mtu achelewa, basi atoka aenda kufanya dhikri popote, wala si wajib kwa lazima tufanye dhikri kwa pamoja, la. Alhamdulillah, atasema alhamdulillah 33 mara 33. Allahu akbar, atasema Allahu akbar 33 mara 33. Na ziko sigha nyingine uweza kufanya mara 10 10 tu tosha. Hii 33 iko pia. Thumma yaqulu rafi'an yadayhi, kisha atasema hali ya kuwa rafi'an ni mwenye kunyanyua yadayhi, mikono yake miwili. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, e Mola wetu mlezi mswalie bwana wetu Muhammad, wa ala ali sayyidina Muhammad, na juu ya jamaa zake bwana wetu Muhammad. Allahumma inni, e Mola wangu mlezi, hakika yangu mimi, as'aluka al-afwa wal afya, na kuomba msamaha na afya, wal muafata kadhalika, yani al-muafa ni ile kusalimika, kwa naomba kusalimika adaima, kuliko kwa kwenye kudumu, fi dini wa dunia, katika dini ya dunia, wal akhirah, na akhirah. Hii ni dua, maana yake ataileta yeye mwenyewe, ataomba tu. Na ukiomba dua ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bora zaidi. Na anachuoni anasema katika vile vitu ambavyo vinapelekea mtu kujibiwa dua zaidi, kabla ya dua afanye nini? Amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii haina shida, imeeleweka, haina shida. Kabla ya kuomba unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ndio unaomba dua yako. Kisha anasema Allahumma, ya Mola wangu mlezi, inni a'udhu bika, hakika yangu mimi najikinga kwako, min adhabi al-qabr, kutokana na adhabu ya kaburini, wa min adhabi an-nar, na kutokana na adhabu ya moto, wa min fitnati al-masih ad-dajjal, na kutokana na fitna na mtihani wa masih ad-dajjal. Allahumma ighfir li, ya Mola wangu mlezi nisamehe mimi, ma qaddamtu, yale niliyotanguliza, na hii tulisoma kule, wa ma akhartu, na yale niliyochelewesha, wa ma asrartu, na yale niliyofanya kisiri katika madhambi, wa ma a'lantu, na yale ambayo niliyafanya kidhahiri, alanan. Anta almuqaddimu, wewe ndio wa mwanzo mwenye kutangulizwa usiokuwa na mwanzo. Anta almuakhir, na wewe ndio wa mwisho usiokuwa na mwisho. La ilaha illa anta, hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa wewe.
Faghfir li, nisamehe mimi, maghfiratan, msamaha ambao min indika, kutoka kwako, warhamni, na nirehemu mimi, innaka, hakika wewe, antal ghafurur rahim, hakika wewe ni mwingi wa msamaha na mwenye kurehemu. Ndio mwisho wa kitabu. Kwa ni dua yoyote akiweza kuomba. Kwa unaomba mwenyewe au amesema tuomba kwa pamoja hapa? Tunaweza kuomba addu'a aljamai, dua ya kwa pamoja, sijui al-Fatiha, hapo umetoa wapi? Atuambieni. Kwa kabla ya dua mseme al-Fatiha. Amin. Ehe, kisha haya tuambieni ni wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa baada ya swala asema hivyo al-Fatiha, kisha maswahaba itikia amin. Tuambieni wapi? Sio, tuleteni dalili. Kisha anaomba, wanaitikia maswahaba kwa pamoja pale baada ya swala, mpaka sisi baada ya swala. Si kama haifai dua ya pamoja mutlaka moja kwa moja. Kuna baadhi ya sehemu imethibiti dua pamoja, sawa, lakini tutasema hii baada ya swala mmetoa wapi? Hem, tuleteni dalili. Na kisha mnawalaumu wale ambao hawaleti dua ya pamoja. Si kama watu hawaombi dua, dua wanaomba, lakini si dua ya pamoja, kwa sababu ni jambo ambalo lam yathbut, halijathibiti. Na lau lilithibiti wanifanya, lakini halijathibiti. Haya, tuleteeni riwaya yoyote masahaba wamefanya hivyo kwa baada ya swala ya faradhi al-Fatiha amin, kisha waomba dua pamoja. Wapi masahaba wamefanya? Haya, wapi wamefanya? Atba'u tabi'in au at-tabi'un, wapi wamefanya? Wapi aimmatul huda, maimamu waongofu wanne, alimamu Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, Ash-Shaybani, wapi wameelezea wa watu wataleta dua ya pamoja baada ya swala? Wapi? Kwa hiyo yani ni mambo ambayo dini wameitia mambo mingi na yani ulazima ambao hayako hajathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lao ni thibiti basi endeelezewa na wanachuoni kwenye vitabu. Lakini utasoma hivi vitabu vya Kishafi pia huwezi kukuta mambo haya. Yekuaje kuna dua pamoja, si niti tumesoma. Kasema hapa kama tusome kwa pamoja hii dua. Hajasema. Na hichi ni kitabu katika vitabu vya nini? Ash-Shafi'iyya, ambapo inasomeshwa katika hizi madaris. Lakini hakuna lolote ambalo limethibiti. Kisha akasema tamma al-juz'u al-awwal, imetimia juzu ya kwanza min al-mabadi al-fiqhiyya, katika kitabu al-mabadi al-fiqhiyya, wayalihi, kisha itafuatia al-juz'u ath-thani, juzu ya pili itafuatia. Kwa hiyo na sisi tutafikia hapa insha Allah taala. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum